Tambi la konokono almaarufu Luisifen kutoka kusini mwa China sasa ni maarufu duniani kutokana na ladha yake. Mtazamaji, na kuacha na makala hayo ya kuhusiana na kufahamu China zaidi, tupatane upande wa pili wa studio nikikuletea kipindi cha Tamrini. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Luosifen ama tambi za mchele na konokono zenye harufu kali na ladha tamu, ambacho ni chakula cha mtaani katika mkoa unaojiendesha wa kabila la Wazhuang wa Guangxi, kusini mwa China. Kimeliwa ni chakula kinachopendwa duniani na chenye faida kubwa kwa watengenezaji wa chakula hiki chenye harufu ya kipekee. Audrey Kinem, mmiliki wa mkahawa wa tambi wa Yanji, ameuza vyakula vya kipekee kutoka Liuzhou katika mkahawa wake mjini Washington kwa miaka kadhaa, ikiwemo tambi za kipekee za mchele zenye sifa ya kuwa na harufu kali lakini ya kuvutia. Audrey amesema kuwa alikuwa akipika tambi hizo kwa ajili ya binti yake, lakini marafiki zake walipoonja walishangazwa na supu ya tambi za mchele na konokono, hususan tofauti kati ya harufu na ladha yake. Alipogundua mvuto wake wa kipekee kwa watu wa huko, aliamua kuanzisha biashara ndogo kutoka kwenye bakuli dogo la tambi za mchele ambazo ni aghlabu kuonekana nchini humo. Kwa ajili ya Audrey, kama vile jina la konokono linavyoelezewa katika mapishi ya Kichina, konokono halisi wanaonekana katika chakula hicho ili kuleta ladha ya supu na hivyo kuwa supu yenye ladha nzuri. Supu hiyo, viungo pamoja na tambi za mchele kwa pamoja zinatengeneza kemia ya kipekee ya ladha tamu, pilipili na uchachu. Mwaka 2021, hadithi katika gazeti la Washington Post ilifanya biashara yake kufuatiliwa. Tangu wakati huo, mkahawa umeanza kupata sifa kutoka kwa wachambuzi wa vyakula pamoja na wateja. Chakula hicho kimepata umaarufu mkubwa nchini China na pia kuvutia wapenzi wa chakula duniani, huku matangazo yakitolewa katika skrini kubwa katika uwanja wa New York City Times wakati sikukuu ya Spring iliyomalizika hivi karibuni. Katika miaka 10 iliyopita, watengenezaji wa Luosifen wameuza tambi za yuan bilioni 60. Mikahawa inayouza tambi za mchele za konokono zinaweza kupatikana karibu kila mtaa huko Liuzhou, na watalii kutoka sehemu nyingine za ndani na nje ya nchi wanatembelea hapo ili kuonja chakula hicho katika mazingira yake ya asili. Leo Luosifen sio tu chakula cha thamani katika soko la ndani, lakini pia kinasafirishwa katika zaidi ya nchi na sehemu 40 duniani kutokana na makubaliano ya uhusiano wa uwenzi wa kiuchumi wa kikanda RCEP, kuongoza biashara na kulegezwa kwa sera za safari za kuingia na kutoka. Sekta ya tambi za mchele na konokono imekadiria kupata yuan bilioni zaidi ya 90 itakapofika mwaka 2025. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.